Tukyayenda obunyasi bukasujudu, amabale gakaterana, emiti yone kainama, ebintu byona bikashanshamura bikashanshamura bikashanshamura. Swanu ala nabii.
Hao ndio madarueshi, wakiwepo kwenye shughuli kama hii wananogesha, wakikosekana basi mtihani. Na kila mji, mfano Saidi hapa nimekuta kuna Dar es Salaam kuna wale mapacha wa Mtume, lakini na Mwanza wapo. Walikuwa wanatusomea hapa mapacha wa Mtume. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, thumma alhamdulillah, wassalatu wassalam ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ma ba'da. Nimesimama kwa kutii amri ya Sayyid, lakini vinginevyo mimi sikuwa na haki ya kuzungumza katika shughuli ya Sheikh Ramadhan Karim, kwa sababu mimi na kijana wangu Sheikh Abubakar bin Uthman wa Shinyanga ni sehemu ya maandalizi ya shughuli hii. Sasa huwezi kujiandalia mwenyewe na jambo hilo ukafanya mwenyewe. Tachelea kuwa kama yuko shekhe alikuwa anamuoza binti yake, posa akapokea yeye, akajibu yeye, sherehe ya akdi ya binti akaandaa yeye, maulidi akasoma yeye, waadhi akatoa yeye. Ulipofika wakati wa karamu akaandaa, lakini ameshachoka. Akaanza kuwatolea macho vijana, watoto siku hizi hamna adabu, mnanitazama tu, mzee wa Mungu nachoka, hata hamnisaidii. Shekhe wewe kila kitu unataka ufanye mwenyewe, sasa unataka sisi tufanye nini?
Jamani, mswalie mtume wangu wangu.
Usiku wa leo ni usiku wa historia, usiku ambao wanadamu wanaadhimisha neema miongoni mwa neema ambazo wameneemeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna neema kubwa kama neema ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Binadamu hesabu neema zote alizokupa Mungu, kama ni mali kwako ndio waona neema haya, chochote kile ambacho wewe ukiona ni neema katika maisha haya duniani, hakuna isipokuwa neema hasa ya uhakika ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndiyo amani ya ulimwengu. Bwana Mtume ndiyo amani ya ulimwengu. Bila mtume ulimwengu hauna amani. Na hili liko wazi tu. Ukitazama maeneo yote ya vita, ni yale maeneo ambayo zamani walimwadhimisha mtume kisha wakaacha kwa hoja ya kwamba ni uzushi. Chukulia Somalia, utakuta ni hivyo tu. Burundi, Congo DRC, Rwanda, maeneo yote hayo waliposema kumwadhimisha mtume ambayo ndio amani ya ulimwengu ni uzushi, wakaacha, basi Allah akawaonja. Walau nchi ya Burundi imetulia kidogo kwa sababu maulidi zimeanza kufanywa, na hata baadhi ya mashekhe hata hapa Mwanza Akiwemo mdogo wangu hapa Sheikh wa mkoa Sheikh Hassan, ushahudhuria maulidi za Burundi, kuonyesha kwamba baada tu ya kumrejesha mtume katika nchi yao kuna vurugu kidogo kidogo, lakini kumetulia kwa kiasi kikubwa. Hii inatupa tafsiri kwamba mtume ni amani. Na dalili nyingine ya kwamba mtume ni amani, tutazame hata sisi wa Tanzania tunapokuwa katika chaguzi za kinchi, kuna baadhi ya matukio yanayotokea ukiyatazama unahisi harufu ya vita, kwa maneno makali, vitendo vya uvujifu wa amani vinavyofanywa na baadhi ya Watanzania wenzetu. Lakini unashangaa baada ya muda amani inarudi na watu hawashikani mikononi. Kwa sababu gani? Tunaye mtume ambaye ndiye amani ya ulimwengu. Muda wa kwamba nchini mwetu tunamwadhimisha mtume ambaye ndio amani, basi na Mungu ndiye ametuambia hivyo kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwaadhibu watu wakati mtume akiwa miongoni mwao, kama vile hawezi kuwaadhibu hali ya kuwa wanafanya istighfar. Sasa kuwa miongoni mwetu si lazima naye awepo hapa, lakini nafsi ya kumtaja ndio yupo, ashahudhuria. Tunaye tayari Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale wasiotaka kama hao waliomkataa mtume, Mwenyezi Mungu akawaonja kwa kushikana wao kwa wao, kuuana na kadhalika, wanasema jambo hili ni la kipotovu. Hoja yao, kwani mtume hakujua kuwa maulidi yafaa? Mbona hakufanya? Mbona hakufanya? Hakufanya kwa sababu ni ya kipotovu, ndio maana hakufanya. Hoja yao kwamba tuamfanya mtume ni mjinga, hakujua kwa maulidi yafaa. Haya, tukikubaliana na hoja yao kwamba ni ya kipotovu, na sisi tuwauliza vile vile, kwani mtume hakujua ni ya kipotovu? Mbona hakukataza?
Naam. Muttafaq alayhi.
Mbona hakukataza? Lakini aliadhimisha. Na hata alipoulizwa kwa nini unafunga Jumatatu, sema dhaka yaumun wulidtu fihi wa fihi unzila alayya. Haya, wewe na mtume nani? Tatizo la sisi watu wa tariqa na wenzetu tunatofautiana katika mafuhumu tu ya mambo, maneno. Maneno ya Kiarabu ni yale yale, lakini ufahamu ndio tofauti. Na lazima ufahamu uwe tofauti kwa sababu kufahamu pia ni riziki ambayo Mungu anamgawia na kumpa mtakaye. Ndio maana wanafunzi mnaweza kuhamia darasani, lakini wakaruzukiwa kufahamu wawili au 10, wengine mkatoka hivi hivi. Na nyote mlikuwa kwa shekhe mkisoma, kwa sababu kufahamu ni riziki. Yutihi Allahu man yasha min ibadi, Mwenyezi Mungu anampa mtakaye katika waja wake. Sasa sisi na wao, sisi tumeruzukiwa kufahamu, wakati wenzetu wamenyimwa kufahamu. Saidi, nitoe mfano mmoja tu kisha niketi, wa namna sisi tumeruzukiwa kufahamu, alafu wenzetu Mungu akawanyima kufahamu. Ni pale tunapokuwa katika vikao tukawakumbuka mashehe zetu na wazee wetu, tukagawana ajizaa za Qur'ani tukasoma. Wao hutuambia mtume amekataa kwa hadithi, idha mata ibnu adam anqata amalu Ila sawa, tukubali ni hadithi ya Mtume, lakini twapingana kwenye mafuhumu. Si tulichofahamu ni hivi: mtu akishakufa matendo yake yanakatika, na ndio maana katika vikao vyote vyote vya hitma hatujawahi kuona marehemu wamerudi kuja kusoma na wao, kwa sababu yamekatika. Kwa maana hiyo, hadithi hiyo si ya kwetu sisi, ni hadithi inawahusu marehemu walikwisha kufa. Wangewangoja walikwisha kufa warudi kwenye majamvi waje wasome na wao, ndio wawaambie mmekuja kufanya nini. Na Mtume kasema, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath. Sasa hadithi inayowahusu waliokufa, wewe ukatukataza nayo tulio hai, ndio zile fahamu za maradhi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.